Mpendwa mtazamaji wangu wa masomo ya uongozi, karibu tena kwenye mfululizo wa masomo yetu. Namshukuru Mungu kwamba unaendelea kutazama na unaendelea kusikiliza masomo yetu. Hebu kama una jambo lolote ambalo unataka kuongea pamoja na sisi, comment pale chini kwamba kama unatuelewa, ni vizuri tukawa tunasikia pia kutoka kwako, maana comment zote au mawazo yote ambayo utakuwa unayatoa pale tutakuwa tunayasoma na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tukuombe tu kwamba kwenye channel yetu hapo, kwenye kila somo unaweza ukatuandikia hapo chini, ili kwamba hata kama unataka tuwasiliane na wewe tuandikie hapo chini, pamoja na kwamba na sisi tutaweka pale mawasiliano yetu, lakini tuandikie hapo chini. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye somo letu. Masomo yetu tunaendelea na masomo ya uongozi. Leo ninakuletea pia somo linahusu umuhimu wa uongozi au umuhimu wa kuwa na kiongozi. Umuhimu wa uongozi, umuhimu wa kuwa na kiongozi. Kama unakumbuka kwenye somo langu la kwanza niliongea sana habari ya kwamba je, tunahitaji kuwa na kiongozi? Na wote tukafikia sehemu tukasema kwamba ni kweli tunahitaji kuwa na kiongozi. Sasa nimeendelea kufundisha, lakini leo nataka nikufundishe sasa umuhimu wa kuwa na kiongozi. Umuhimu wa uongozi au umuhimu wa kuwa na kiongozi. Tumeona uongozi ni muhimu sana mbele za Mungu na kwa watu pia. Uongozi ni kipawa au favor kwa neno la Kiingereza ya Mungu kwa wanadamu ili wakae katika amani. Maana ya kuwa na kiongozi maana yake kwamba watu watulie, kuwe na utulivu na matumaini. Bila uongozi watu hukosa mwelekeo, dira. Kunapokuwa hakuongozi wanakosa uelekeo, wanakosa dira, wanakosa amani. Kwa maana hiyo, wewe jaribu kuangalia kwenye mahali labda unapoabudu, mahali ambapo labda unapofanya kazi, mahali kama uongozi uko vizuri, watu watakuwa na amani, watakuwa na matumaini, watakuwa na dira, watakuwa na furaha. Lakini vinapokosekana vyote hivyo, ujue kabisa ya kwamba pale uongozi unaweza ukawa wa mashaka. Hivyo kufikia hatua ya kufarakana, kutawanyika, kukosa mwelekeo, kila mtu kwenda au kutenda lile analoona linamfaa yeye machoni pake, mnapokuwa hamna uongozi uliosimama. Kumbuka kipindi kile Musa alipokwenda kuomba, akawaacha wana wa Israeli huko, wakakana bila Musa kwa muda. Unakumbuka yaliyotokea. Baadaye walikwenda wakamuomba Haruni awatengenezea, akawatengenezea nini? Akatengenezea, akafinyanga yale manani ya sanamu, wakaanza kuabudu. Unaona, wakati Musa anarudi anawakuta wanaabudu. Kwa sababu gani? Walikosa kiongozi kwa muda ule. Kwa hiyo wakafikia sehemu wakatengeneza ya kwao. Hata nyumbani watoto wakikosa uongozi wa mama au wa baba wanafanya ya kwao. Hata kama ni kanisa likikosa uongozi uliosimama, kila mmoja anafanya ya kwake. Unalikuta kanisa halina utaratibu. Kwa sababu gani? Hakuna kiongozi imara. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe imara. Kiongozi lazima uwe imara. Taasisi yeyote, kiongozi lazima uwe imara ili kuweza kuonesha dira ya watu unaowaongoza. Usipofanya hivyo, kutawanyika, kukosa mwelekeo, mafarakano vinaihusu taasisi yako. Hebu rejea baada ya Yoshua kushindwa kuandaa kiongozi pindi alipokufa, wana wa Israeli walipoteza mwelekeo kabisa. Kila mwamuzi aliibuka na mfumo wake, kwani hakuwepo kiongozi. Kwa sababu hiyo, Mungu ameweka uongozi ili watu wapate mwelekeo, amani na matumaini katika kuyatimiza mapenzi ya dunia. Yoshua alipokufa hakuacha uongozi uliokuwa imara, hakuacha mwelekeo kwamba tunapita hapa. Na ndio maana sasa paliparaganyika, ndio maana kukaanza sasa kunyanyuka hawa waamuzi, na yeye na kila mwamuzi aliamka na kila jambo analoliona. Kwa hiyo kukawa hakuna utulivu tena. Kwa hiyo Mungu ameweka uongozi ili watu wapate mwelekeo, amani na matumaini katika kuyatimiza mapenzi yake. Hebu Tuangalie kwanza Waamuzi 21:25, watu walivyojiendea ovyo. Baada ya Yoshua, kitoka kitabu cha Yoshua unaingia Waamuzi. Maana baada ya Yoshua kushindwa kuandaa uongozi, ndipo wakaamka hawa wakaanza hawa Waamuzi. Waamuzi 21, Biblia inasema hivi: siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Narudia tena, siku hizo za Waamuzi sasa hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Baada ya Yoshua kufa, hapakuwa na mfalme, hapakuwa na uongozi. Kwa hiyo kila mmoja akajifanyia ya kwake mwenyewe. Watu waliejiendea hovyo. Hebu utasoma tena Zekaria 13 mstari wa 7 na kuendelea. Lakini tusome Hesabu na kuonyesha tu vitabu. Hesabu 27 mstari wa 15 mpaka wa 23, mstari wa 15 mpaka wa 23. Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watakapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua. Unaona sasa? Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua. Maana yake kwamba muweke Yoshua kuwa kiongozi. Mahali unapokuwepo lazima muwe na kiongozi. Kanisa lazima muwe na kiongozi, na ni lazima awe katika msingi wa kimungu. Unaona? Mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru, akamtwaa Yoshua akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote. Kisha akaweka mikono yake juu yake, akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa. Unaona? Kwa hiyo unaona Musa Yoshua anatoka mikononi mwa Musa, anawekwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo mahali popote panapokosekana kiongozi, usitegemee kama mambo yatatokea mazuri. Mahali panapokuwa hapana kiongozi, hata kama ni kwenye familia, ndio maana unakuta watoto wanazurura, unakuta watoto hawana mwongozo, na ndio maana huwa tunashauri watoto walelewe na baba na mama ili wapate malezi, mwongozo. Maana kama viongozi wao wa kuonesha hii dunia tunakaa hivi, mambo ya kiroho yako hivi, mambo ya mama na mama wanaona wanavyoishi kwa upendo, wanajifunza kwa sababu wanasimama walezi kama viongozi wakati huo. Na ndio maana nafikiri ni Efeso inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo mahali popote mwa makini mnaonitazama, panapokuwa na kiongozi aliye imara, shetani huwa anashambulia sana. Anashambulia kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hapendi watu wakae katika njia iliyo sahihi. Anamshambulia yule kiongozi ili kwamba Atoke au atawanyike au asambae. Manake ndio maana Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Maana panapokuwa hakuna mchungaji kiongozi, huwezi ukakuta kondoo watatawanyika. Fikiria unachunga ng'ombe, halafu kiongozi au yule mchungaji akamatwe au atekwe, ng'ombe wataenda mpaka kwenye mashamba ya watu. Ng'ombe watatembea wanavyojua, wataibiwa, watafanya nini? Kwa sababu hakuna mtu wa kuangalia. Nikusomee Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Mstari wa 11, wa 11 mpaka wa 13. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani kwenye kanisa mimi huwa nashangaa sana watu wanapoona kuna cheo fulani ni kikubwa kuliko kingine. Mungu anasema kuna wengine aliwateua kuwa manabii. Kwa hiyo wewe ukiwa nabii usimdharau aliyeteuliwa kuwa mwalimu. Usimdharau mwinjilisti. Usimdharau mzee wa kanisa. Wewe mchungaji usimuone nabii hafai. Yote haya yamefanyika. Waefeso inatuambia kabisa ili kukamilisha. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine walimu. Kama mimi hapa nakufundisha. Mimi ni mwalimu nakufundisha. Lakini mimi nina sehemu yangu. Naweza nisiwe nabii, naweza nisiwe mchungaji, naweza nisiwe nani, lakini ninakufundisha. Kwa hiyo wewe nabii hutaki kudharau huduma nyingine, kwa sababu ukidharau maana yake unamdharau Kristo. Wewe mchungaji hutaki kudharau huduma nyingine, kwa sababu ukidharau unamdharau Kristo. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu sana hizi ofisi ambazo Mungu ameziweka, au yani uongozi ambao Mungu ameweka madaraja haya yawepo. Hatutaki kuyadharau. Kwa sababu gani? Mungu amefanya hivi, akasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa wewe mchungaji unamdharau mwinjilisti, mwinjilisti anamdharau mzee wa kanisa, mzee wa kanisa anamdharau mchungaji, nabii naye ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna cheo kikubwa, lakini Mungu yeye mwenyewe ndio amefanya nini? Ameweka haya madaraja. Kwa hiyo ni huo ndio umuhimu wa kuwa na uongozi, kwamba ili mwili wa Kristo ujengwe na malengo yafikiwe na kuwe na amani na utulivu. Kiongozi unayeangalia clip hii, Mungu akusaidie kuongoza. Kuna mtu akiwa kiongozi hapatulii, kila siku mifarakano, kila siku maneno, kila siku matatizo, kila siku kondoo wanahangaika. Hapana, wewe umewekwa pale kuwa kiongozi ili kwamba mwili wa Kristo ujengwe, watu wapate tumaini, watu wafurahi, watu wamtumikie Mungu kwa amani. Mungu akubariki sana kama unanielewa. Nitaendelea na masomo yangu na usiache kuangalia, lakini pia usiache kusubscribe kwenye hii channel yetu ili uendelee kupata pale masomo yanapotoka unaona. Lakini pia ni vizuri ukaweka komenti yako mahali pale kwa je, unatuelewa au tu inakuwaje, au masomo gani unatamani tuyaweke hapa kwenye uongozi ule ule. Nitafundisha vitu vingi. Kwa hiyo uendelee kuwa na mimi na Mungu akubariki sana. Asante sana.